Salama, sijui mlilalaje huko na mmeamkaje mkashinda vipi? Ya, ningependa kushukuru sana mahali mmenitoa na kwenye mmenifikisha, sinasema tu ni asante. Mungu awalinde. Sawa, tuangalie haya mambo ya Ndolo na tushukuru Mungu sana kwa Ndolo kukuja kumtembelea Dave jana usiku, kwa sababu juzi hata nilikuwa naongea kwa video ya juzi tu hapa nikisema jamani, Dave anasaidia watu wengi, lakini huwa hakuna hata yule ambaye anakuja kumtembelea tu, hata ile kusema tu asante ama nimekusikia unapitia mapito mengi, nikaona acha nije tu nikusalimie tu, yaani hata ampigishe nini mastori tu pale, angalau siku ipite vizuri, kwa sababu kuna wakati waweza kuwa uko na wakati mgumu, rafiki yako akaja akakutembelea akikupa hayo mastori ama nini, unakuta siku hiyo imepita vizuri. Tunashukuru kwa Ndolo vile alifanya jana, ni Mungu tu alimuita, kwa sababu kama hangekuwa Ndolo, Dave angepeana tena, angechukua hela zingine, gari yake ilikuwa tu inaenda hivi ikienda, unaona, kwa sababu okay, Ndolo aliona, unaona Ndolo pia naye ni rafiki yule mzuri ambaye unaona rafiki mzuri akikuona kama waenda kuingia kwa shida, ako radhi hata akupige kofi ili uache kufanya hayo. Uliona vile Ndolo alisema, mbona wewe Dave unataka hii ni gari inataka kuenda, umechukua lori tena unataka kurudi hapo hapo, ni gari hii inaenda. Akaanza kugombeleza huyo mtu. Though Ndolo alienda to the extreme kwa kuanza kuongea, yani ile na makasiriko, kugombana na yule mtu, hajui yule ni ofisa, na tumeona ofisa wanafanya kazi gani. Una huyo ako na hela, tunajua watu wakiwa na hela zao, tunaona kesi yenye Dave anapitia ni hela zinafanya kazi hapa na ofisa kujuana na nini na nini na nini. Ndolo alienda to the extreme kidogo, but alikuwa na defend rafiki yake, ni sawa sawa sawa. Sasa basi, hii kitu niliongea, I think niliongea kwa hiyo siku ya niliongea hiyo siku tu, kuna video iko pale, I think hata nimeweka hiyo picha hiyo tycoon, nikawa nasema nini, hata hiyo hiyo siku yenye Dave walienda kuchukua hiyo hela, niliongea nikasema afadhali vile huyo mtu alikuwa amepeana hiyo ofa ya nani, alikuwa amepeana hiyo ofa ya aseme ampe 700,000 alafu achukue hiyo gari, na hiyo gari vile Dave ashaitumia tumia, kama ukiangukia waweza uza 800,000. Kwa hivyo angeenda hasara sana, alafu angechukua vile Dave alikuja na idea kwamba angechukua na achukue Probox, ingekuwa ni vizuri kuliko vile nani Freddy alimkataza usichukue, wachana nayo, wachana nayo. Nikasema hivi yaweza tokea ma challenges hapa, kwa sababu Dave mambo yamejaa, challenges zikitokea iwe hata imefika hiyo siku ya kuchukua hiyo nani kulipa hiyo hela haijafika, ama nini iwe wanamkujia. Juzi niliongelelea kuhusu ile ilikuwa na Masai, nikasema waona huyu Masai ni vizuri Dave amejitoa kwa hii shida akakimbia, kwa sababu Masai vile alikuwa ashachukua ufunguo wa gari na gari yenyewe ndio hiyo hiyo, wakishamkidnap wakishampoteza gari naye pia imepotea, akipatikana God forbid, lakini akipatikana, si unajua gari itakuwa mwenye gari siku zimeongezeka, hiyo ataka gari yake iende hivyo hivyo. But naye tunashukuru Mungu, Ndolo alikuwa pale akamsaidia Dave, kwa sababu Dave sahi kichwa chake hakifanyi kazi vizuri. Niliona watu wakisema, oh Dave wewe kichwa chako ni mzuri wewe kweli nini nini. Jamani, kwa haya yote ambayo Dave anayoyapitia, baba ya mtu hajulikani kula aliko, hajulikani kama yuko hai, hajulikani kama afanywa nini. Hiyo story yote yenye Dave ako nayo. Alafu ukiangalia pia vile yale yote ambayo Dave anapitia na yana, alafu Charles amejitokeza tena kufanya haya mengine, kichwa kitakuwa sawa kweli? Si lazima utakuwa umepitiliwa na mawazo, huwezi fikiria vizuri. Unaona? Sasa tunashukuru Mungu kwa Ndolo kujitokeza. Ndolo alisaidiwa na Dave na akajitokeza kuja kumkalisha, na ile kumkalisha pia naye akamsaidia Dave kufanya nini? Kukata kuchukua hiyo hela ya huyo mtu. Sawa. Turudi kwa huyo huyo tycoon sasa. Watu wanaweza ingia kwa live, katikati ya live wakasema hawataelewa, wakimkuta huyu mzee akiwa anaongea hivyo waanze kusema oh, atoke hapa, toa huyu mtu hapa, toa huyu mtu hapa. Usifikirie tu kwenye uko, fikiria na kule pia umetoka. Unaona? Dave alitafuta hela ya kutoa huyu Charles hospitali, bank zilikuwa zinachelewesha, zilikuwa zinasema ni mwezi wa baada ya wiki 2. Na hapa tukihofia usalama wa Charles, ilibidi Huyu mtu ndio alimtafuta Dave mwanzo, ni huyu aliyemtafuta Dave. Na alivyomtafuta Dave ilikuwa ni maelewano. Agreement is agreement. Walielewana, hakulazimishwa, si ndio? Haya, hii ya jana ni Dave ndio alimtafuta, si huyu baba alimtafuta, huyu tycoon, ni Dave mwenyewe ndio alimtafuta. Kwa hivyo sasa ana makosa gani akiwa ametafutwa? Ni yeye alitafutwa akasema, Dave umenitafuta na nilikuwa niko kazini, hata saa hii ndio nataka nikusikize, mbona umenipigia simu mapema na siku za kunilipa loni bado ungali na siku 6, mbona umenipigia mapema, ulikuwa watakaje? Si aliuliza hivyo, alikuwa ni makosa pale. Haya, sasa basi, kila mtu anafanya biashara zake, kila mtu yuko na ofisi yake, kila mtu ana masharti yake, si nyumbani, si ofisini, si kwa biashara. Tulifundishwa kwa biashara, kama ukitaka kufanya biashara iende sana, unafaa ujue kupersuade customers. Sasa basi, kuna mtu unaweza enda kumnunulia kitu akawa ni kama hiyo kulazimishia, chukua hichi ni kizuri, hichi ndio kimetokea fashion, hiki ndio hivi, achana na hii hivi hivi hivi. Sasa si ni bidii ya huyo mtu ndio maana yuauza. Ikiwa yuaitwa tycoon ako na hela ni kwa sababu ya hiyo bidii yake ya kulazimisha watu kuchukua. Ukiangalia vizuri alikuwa yuo sinyo na Ndolo, anasema huyu Ndolo anamchanua huyu akili. Yeye haja yake alikuwa ni chukua chukua. Kwa sababu ya nini? Ndio biashara hiyo. Hivyo ndio vile anafanya biashara yake, unaona? Ana take advantage ya kuona Dave yuko kwa hii situation, ndio akawa yompaswedi hivyo. Ndio akawa yompaswedi hivyo afanye nini? Achukue. Na akawa uzuri Ndolo hata akimwongelesha vibaya, uzuri yeye alikuwa yuacheka tu, anaelewa, anajua, anasema wewe leta na wewe shamba yako nikutengenezee, hakuwa anakasirika. Kwa sababu kwa biashara haitaki ukasirika, kwa sababu rule ya biashara inasema nini? A customer is always right. Sasa inabidi tu acheke pale, hata kama yotukanwa, hata kama yafanywa nini, kwa sababu ya nini? Yeye ako haja na hela. Ako haja na hela, apeane iza ingine. Wewe sema unalosema, lakini mimi hapa niko biasharani. Hivyo ndio manake. Sasa Ndolo alisaidia huyu, pia alikuwa huyu, alikuwa yeye yako kwa biashara yake. Kila biashara ina sheria zake. Kila biashara ina vile mtu anavyofanya. Kuna ule mtu anakaa tu kwa biashara angoje customer aje achukue kitu. Kama customer atachukua alipe ni sawa, kama hatalipa ni sawa. Na kuna yule mwingine ambaye anaona tu customer huyu ameingia, ndio huyo ashainuka, ashamwanzia. Aongee naye mpaka unakuta customer hakutaka kuchukua kitu na akachukua. Si inategemea wewe biashara yako unaipeleka vipi? Inategemea unalazimisha watu wachukue ama unafanyaje? Inategemea pale vile unafanya. Sasa tunashukuru Ndolo kwa kukua pale kumsaidia Dave, hakuingia kwa hii shida, kwa sababu sasa hapa gari ndio ilikuwa yaenda na bei rahisi kuliko vile ilikuwa iende ile mwanzo. Mwanzo ilikuwa ni 7,000, nini ilikuwa ni 700,000. Leo ikawa itaenda na laki ngapi? 600,000. Hata alikuwa yosema 200,000, hiyo itakuwa ni 500,000, lakini mwisho akakuja akapiga simu akasema 200,000, 600,000. Yaani amuongeze 300,000 ingine wamalizane. Lakini Ndolo alikuwa pale akasaidia, akasaidia vile alivyosaidia. Tunashukuru kwa watu kama wakina Ndolo na mazungumzo mengi ambayo Ndolo aliongelesha Dave pale akimuadvise, iko kwa video tu za juzi hapa nilipost pale. Nilipost pale hapo nikaongelelea the same. So hapa kilichobaki ni tuzidi kumwombea Dave tu, Mungu azidi kumsaidia, manake mambo yanazidi kuchemuka. Ukishika hili linakuja lile, ukishika hili linakuja lile. Tuzidi kumwombea, na haya yote ambayo Charles amemfanya Dave apitie. Kuna watu wengine si wa kuchezea. Mwanzo wale watu ambao walizaliwa mwezi wa 5, achana nao. Na kuna wengine pia huko nje ambao hata kuzaliwa mwezi wa 5 lakini wanapendwa na Mungu sana. Ukimliza tu utakipatapata. Ukimtukana tu bure bure utakipatapata. Ukimdhulumu utakipatapata. Sasa hapa Charles angeuliza, angeuliza jamani, angeuliza, angeambiwa Dave si wa kugusa, si wa kufanyia hivyo. Amuulize DCI Mark.
Sahii ni mvuvi sahii. Aulize tycoon aliyekuwa akifanya kazi na Dave. Eh? Aulize tu watu wengi tu, wengine hata tutaki kuwataja. Kuna watu wengine ukimkorofisha na aliye ama asikie tu huzuni kwa roho yake, takilipia na ailali kesho kesho tayari. Hasa wewe Charles, tunakupa macho tu. Tunakupa macho tu manaka utalipia kwa kumfanya huyu mtoto wa mwenzio apitie haya anayoyapitia. Hata una haya mtoto usiyekuwa na haya wewe. Yaani hii hela inafanya Dave inamtoa kamasi namna hii, yuadaiwa hivi, alafu leo tena wewe waje kumuongezea magharama zingine za kumfanyia Elvis namna hii. Watu wangu, like tu hii video, comment pale umeona nini, na tuzidi kumwombea Dave, mtumie maombi yake hapo jamani, na tuzidi kumwombea Dave jamani. Si ni sawa watu wangu? Nawapenda tu sana, na msisahau huwa nawaombea sana tena sana. Nawapenda my good family.